Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 11, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Hatari katika Galilaya, ukurasa wa 211 hadi 218. Kufufuliwa kwa Lazaro, ukurasa wa 295 hadi 301. Na Makuhani na wakuu wanaendelea na njama yao, ukurasa wa 302 hadi 304. Katika Tumaini la Vizazi Vyote. Uzima wa Kristo unaofanya ulimwengu upate uzima umo katika neno lake. Kwa neno lake tu Yesu aliponya magonjwa ya kila namna na kutoa pepo. Kwa neno lake alituliza bahari na kufufua wafu, na watu wakashuhudia kwamba neno lake lilikuwa na nguvu. Alinena neno la Mungu kama alivyokuwa amenena kupitia kwa manabii na walimu wote wa Agano la Kale. Biblia nzima ni udhihirisho wa Kristo, na Mwokozi alitamani kuimarisha imani ya wafuasi wake katika hilo neno. Hata uwepo wake unapoonekana kuondoka, neno lazima liwe chanzo chao cha nguvu. Kama Bwana wao, walipaswa kuishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mathayo sura ya 4 aya 4. Kama ambavyo maisha yetu ya kimwili yanategemezwa kwa chakula, ndivyo maisha yetu ya kiroho yanavyotegemezwa kwa neno la Mungu. Na kila nafsi inapaswa kupokea uzima kutoka kwa neno la Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Kama vile tunavyopaswa kula sisi wenyewe ili kupokea lishe, ndivyo tunapaswa kupokea neno kwa ajili yetu wenyewe. Hatupaswi kuipata kwa njia ya akili ya mtu mwingine. Tunapaswa kujifunza Biblia kwa uangalifu, tukimwomba Mungu msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa neno lake. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 215. Maswali ya majadiliano. Swali la kwanza. Juma hili tulimtazama Yesu akilisha wale watu 5,000, akimponya aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa na kisha kumfufua Lazaro toka kwa wafu. Katika kila tukio, Bwana Yesu alionyesha uthibitisho wa uungu wake. Hata hivyo, miujiza hii licha ya kuwa ya kushangaza vile, ilitengeneza mgawanyiko. Baadhi yao waliitikia kwa imani huku wengine wakiwa na mashaka. Hali hii inatufundisha nini jinsi ambavyo hata katika mazingira ya uthibitisho mzito kabisa bado watu wanaweza kuchagua kumkataa Mungu? Swali la pili. Hivi visa vyote vinaelekeza katika Kristo kama mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni. Kwa nini uungu wake ni muhimu hivyo katika hoja ya imani katika Yesu kama Mwokozi? Swali la tatu. Tazameni tena Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 26 hadi 29. Ni kwa jinsi gani katika karne ya 21 tunaona kanuni ile ile ikitenda kazi? Ni yapi ambayo ni mambo mapumbavu wanayotamani wa Kristo, mambo ambayo wenye hekima ya mwilini wanayadharau na kuyakataa? Ni yapi tunayoyaamini ambayo pia yanaaibisha vyenye nguvu? Hii ni siku ya Ijumaa, Oktoba 11, na huu ndio mwisho wa tafakari ya somo la pili la robo hii. Mungu akitujalia tutaendelea na somo linalofuata. Mungu akubariki na karibu tena.